Nakuomba mara moja. Mambo?
Safi tu, kwema.
Kwema, mzima?
Ah, mzima za wewe?
Safi tu. Samani,
Ah, bila samani.
nilikuwa naulizia kuna mzee mmoja hivi anaitwa Fundikila hapa mitaani kwenu hapa.
Ndikila, hilo jina mbona ni geni sana hapa mtaani. Ah, kiukweli sidhani kama kutakuwa na huyo mtu, lakini nina uhakika kabisa 100% hapa hilo jina hakuna.
Ah, sawa. Ila samani kwa usumbufu, maana nimekusumbua, ulikuwa mwenyewe una safari zako.
Wala hamna shida yoyote dadangu. Kuwa na amani kabisa.
Eti.
Bila shaka.
Aya, basi nashukuru kwa ushirikiano wako.
Aya, asante sana.
Aya.
Aya.
Aya, mchana njema.
Ah, na kwako pia.
Aya.
Ah. Swaharibu.
Waalaikum salaam, kwema?
Kwema, mzima wewe?
Mzima, sijui wewe.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za kuadimika.
Ah, mimi nipo.
Upo wapi wakati mimi napita pale kila siku sikukuti?
Hapana, sio kweli. Mimi nipo muda wote nyumbani.
Sio kweli. Maana ungekuwa upo nyumbani pale mimi ningekuwa nakuona. Umeshafika? Wewe.
Naam,
Huku unashangaa nini?
Hamna kitu. Mimi naomba nikuache Mwasha. Ngoja niwe nyumbani. Maana nimetoka msikitini. Ngoja niwe nyumbani.
Haya, sawa kipenzi, nikutakie mchana mwema.
Haya, na kwako pia.
Haya.
Haya, asante. Dalina, naomba maji ya kunywa.
Kaka nawe kwani huwezi kuingia ndani kwenda kuchukua? Si unaona kabisa mimi nakuwa nazi hapa au?
Naomba maji ya kunywa, nina kiu sana, naomba niletee maji ya kunywa. Mbona unapenda kubishana bishana?
Aya, sawa. Kwani vipi? Kulikoni huko?
Hamna tatizo, niko sawa.
Kuna uhakika?
Nimekwambia hamna tatizo, niko sawa. Mbona unapenda kupiga piga kelele?
Aya.
Leina,
Abe baba.
njoo binti yangu.
Abe.
Unafanya nini ndani?
Kama kuna vitu tu nilikuwa narekebisha.
Ah, mambo yaende sawa. Sawa sawa. Ehe, yuko wapi kaka?
Kaka yuko ndani, maana alivyorudi alikuwa yani hayuko sawa.
Hayupo sawa. Wapi uvivu vivu wake tu kakako? Yeye kaka anapenda kuwa mvivu. Si kinachomsibu kitu gani nimeshindwa kuelewa. Sasa matatizo gani? Eh? Na yeye pia usije ukawa na akili ya kakako.
Hamna. Haiwezi kuwa hivyo.
Maana wewe mama mtoto wa kike, sio kaita vitu vya ajabu ajabu.
Hebu kanitie kaka.
Kaka. Kaka.
Naam.
Baba anakuita.
Haya.
Mwanangu Shafiki, mimi nimekuita hapa nikuambie jambo lililo la msingi ambalo mimi linaniumiza sana ikiwa babako. Na jambo lenyewe si lingine, hali ya kwamba siku zote mimi nakuona upo, unapita, unarudi, unaingia, unatoka, eh? Lakini kinachoniumiza na kunishangaza mwanangu, sijakuona na mwanamke wa aina yoyote wala kwenye amsha amsha kusema kwamba una mwanamke umemwona unamtaka. Eh? Mimi tu mambo yako yaenda bulu haeleweki. Tatizo nini? Na kama kuna tatizo au umempata mwanamke ambaye anayekufaa, niambie nikuolee. Eh?
Hamna tatizo lolote babangu. Na niko sawa kabisa. Wala usijali kwa hilo. Ila hao wanawake unaozungumzia baba, kama itafika kipindi ambacho mimi tayari nishakuwa tayari, basi nitachukua tu
Yaani muda wako haujafika. Wewe mtoto wa kiume muda wako haujafika. Eh?
yule.
Wewe Shafi. Wewe.
Baba.
Wewe una matatizo gani bwana? Eh? Sasa yule nani? Kuna nini kule kinachoonekana? Kwa hiyo ule mti ndio mwanamke anataka kuoa wewe. Wewe mwanangu una matatizo wewe. Tena sio bure. Eh, unaonyesha mti ndio mwanamke? Eh? Shafi. Tambua unachokifanya sio kizuri. Wewe ni mtoto wa kiume. Haya unayafanya, alafu kesho dadako afanyeje? Eh? Unaona linafaa leo, basi lizungumze tulimalize.
Hapana baba, hakuna tatizo lolote, niko sawa kabisa.
Nitokee na ujinga wako huko. Oho, Bwana Baraka.
Mzee wangu.
Vipi hali bwana?
Salama sho.
Marhaba, salama.
Salama kwema.
Salama za nyumbani.
Ah, tunamshukuru Mungu mzee wangu.
Karibu bwana.
Bibi Shafiki nimemkuta?
Ah, Shafiki bwana alikuwa anauliza maswali hapa ameondoka. Lakini Bwana Baraka, mimi nataka uniulizie kitu kimoja. Maana mwanangu hajachangamka kama wewe. Maki kalalala tu, wewe simuelewi sababu ni nini?
Ah, sijakuelewa unamaanisha nini mzee wangu?
Eh? Sasa mtu mwanamume uchangamke, uonekane hata na mwanamke basi hata afadhali. Lakini mwanangu muda wote yuko yeye kama yeye. Yuko sielewi tatizo ni nini?
Unajua mzee wangu, kila mtu na lifestyle yake. Kwa hiyo inawezekana Shafiki bwana labda yeye kajiwekea mpaka aje kuoa, lakini wengine sisi mambo mengi mzee wangu ndio maana.
Eh. Ah, sikiliza bwana. Kiukweli mimi ninashangaa. Hawi kama wewe. Wewe ndio unavyochangamka changamka hivyo chap chap. Lakini kwa kwangu bwana mimi sielewi kabisa.
Kwa hiyo nimwambie bwana Shafiki bwana
Ehe.
unajua tena mambo yetu yale.
Sasa bwana mimi nitakushauri. Kaa chini na rafiki yako. Muelekeze, mshauri.
Kwa hiyo unahisi vipi mzee wangu? Nafikiri labda gojo.
Ni wewe unataka uone mtu kama ni mtu wa damu paralyze bwana.
Ah, mzee wangu sawa, mimi nitaongea naye baba.
Basi sasa yuko ndani.
Kwa sababu aliniambia kwamba toki leo yupo.
Eh.
Sasa nikashangaa kuniambia katoka, kumbe yupo.
Na mambo mengi bwana ndugu yangu yupo ndani huyo.
Au kwa sababu ya unafikiri mwanao Gojo.
Bwana wewe.
So Gojo.
Sio gojo.
Sio gojo bwana.
Basi lifanyie kazi hilo.
Hamna shida, mimi nitazungumza naye.
Ah.
Mimi nipo bwana.
Lifanyie kazi bwana.
Hamna shida, haina shida mzee wangu.
Tafadhali ndugu yangu. Oho. Mtoto wa kiume yule bwana. Bila hivyo mtoto wa kiume.
Hawezi kwa gojo.
Hala. Wewe masiala bwana.
Sawa mzee.
Haya bwana.
Haya mzee wangu.
Haya baadaye.
Hawezi kwa goje bwana. Afikika Bilali ni. Ah, mzee wangu. Basi nilikuwa nawaona watatu wanne, nikajiuliza sasa mzee wangu yupo wapi sasa? Nimekuona uko center. Nimekuona uko center. Ngoja nije. Nakuja. Nakaribia kufika. Assalamu alaikum mzee wangu.
Wa alaikum salam. Bwana Baraka. Mbona hivi?
Safi. Sasa mimi nimeona ni enjoy.
Simaanishi na hilo. Maana wewe ulikuja kwangu na nikakwambia Shafiki uko ndani. Nisubiri mimi naenda zangu masjidi. Nikakuacha cha ajabu na kukuta huku na tena upo katika hali hiyo.
Mzee wangu mimi Baraka mjukuu wa Kibaya, mimi nimekuja kwako. Mzee wangu usinisingizie. Nasemaje? Nasemaje? Mimi sijaja kwako leo.
Baraka, usije ukanichanganya. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuacha nyumbani kwangu. Cha kushangaza na yani hili jambo linanitia kizunguzungu. Yaani sielewi kwa nini huko ulifika fika muda gani na umechanganyika kiasi hicho?
Mzee,
Ubongo wote ushavurugika hivyo kweli?
nisikilize. Ashakum si matusi. Mzee wangu, siku moja moja unapiga, siku moja moja, one day yes, one day.
Sasa wewe ndio tunakuhusiana na adabu sasa. Kwa hiyo hizo pombe zako unaweza kujua umechanganyikiwa kiasi hicho. Wewe sio mwenda wazimu bwana.
Mimi sijaja kwako na Shafiki, sina appointment naye. Yes, I don't know appointment na Shafiki. Wewe unaniambia nimekuja kwako saa ngapi? Nimekuja saa ngapi? Na asemaje? Na asemaje? Mimi Baraka sijaja kwako leo.
Sasa sikia. Alafu tambue ni mtoto wa Kiislamu. Na jina lako lizuri sana, Baraka. Nini unafanya? Mambo gani hayo sasa? Basi wewe endelea na shughuli zako.
Mzee, mzee, umesahau ulikuwa unaenda huku. Eti mimi nimekuja kwako saa ngapi?
Shafi! Shafi! We Shafi!
Naam baba.
Hebu njoo.
Sasa baba, makelele yote hayo nini shida?
Sasa baba, mbona paza sauti hivyo? Maana tangu niko kule nasikia sauti yako.
Mama, nililoliona leo linistaajabisha sana, tena nishangaza. Na ndio maana napaza sauti. Hivi Baraka alikuwepo hapa?
Baraka mimi sijaonana naye kabisa yani. Yaani sijaonana naye kabisa kabisa kabisa. Alafu baba, sasa hilo ndio jambo ambalo la kupiga makelele kiasi kwamba yani mpaka sasa imekuwa shida. Eh? Na kingine cha kushangaza kwamba Baraka umemkuta huko.
Kinachonishangaza mimi, muda ule naenda zangu masjidi, nilimwacha Baraka hapa.
Sasa hilo ndio jambo la kupaza sauti hivyo mpaka majirani wanasikia.
Sasa mwanangu, unaliona dogo hilo? Mwanangu. Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa.
Sina maana hiyo kwamba umechanganyikiwa baba.
Kumbe
Lakini yani hata sisi wenyewe pia unatuchanganya kutuambia hizo habari. Kwa maana nataka kuniambia hata msikitini hujafika.
Au baba una msongo wa mawazo?
mwanangu, niko timamu kabisa. Sina tatizo lolote. Haya. Mimi sielewi. Na swala msikitini, twendeni wote, sio mimi tu peke yangu. Mimi nakwenda.
Dadangu, hii situation tunayoipitia kwa sasa kwa mzee huwa inanichanganya sana. Mzee anaonekana ni mtu ambaye mwenye mawazo sana na sijajua kwa nini.
Maana pia alivyokuwa anahadisia ilikuwa ni ina changamoto kidogo kuelewa. Au wewe ulikuwa unaonaje?
Sina cha kuona zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu atusimamie kwenye hili na pia amsimamie mzee wetu, ili bila hivyo tunaweza tukamkosa mzee.
Kwa kweli na ndio kilichobakia.
Kingine dadangu hapa, mimi njaa inaniuma. Naongea lakini huko tumboni haso kweli.
Hapo wenyewe nimetoka sokoni nimechukua matunda tu.
Sasa dadangu, matunda hayo saa hizi saa 8 hii baada ya muda ugali unasema matunda tena. Sawa. Kanigege hayo matunda mimi nile. Zeni ingia jikoni tupike ugali, upike ugali. Sawa eh?
Haina shida.
Na haya poa, mimi nasubiria.
Haya.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana Mwasha.
Asante. Vipi mnaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kikubwa pumzi. Tuseme tunashukuru.
Katika pita pita zangu nimeona zawadi, nimeamua kukuchukulia nikuletee.
Asante. Hapana Mwasha. Mimi ningeomba uende nayo.
Nenda nayo vipi wakati mimi nimekuletea wewe?
Najua umeniletea mimi Mwasha, lakini ningependa tu uende nayo.
Sasa mbona unaongea na mimi lakini unageuka huku huku, mimi sikuelewi. Yeah.
Ole wako uchukue hiyo zawadi. Napenda sana vizawadi.
Kwani huku unamwangalia nani?
Hapana. Nisikilize Mwasha, nikwambie. Najua jinsi gani unavyonipenda. Najua kabisa upendo wako kwangu ukoje. Lakini sina budi na sina namna. Ila nikuombe tu kitu kimoja. Naomba nenda nayo zawadi. Mungu akipenda nitaifuata siku nyingine.
Au hii zawadi nilokuletea ni mbaya kwako, haikufai, hujaipenda? Kama hujapenda sema, naenda kubadilisha.
Hapana, nimeipenda na ni nzuri sana.
Au mimi najipendekeza kwako? Mimi nimenunua hii zawadi kwa ajili ya upendo.
Ongea hivyo. Najua unanipenda sana.
Mimi nakupenda unajua. Sawa, hamna shida, nitaenda kumpa mtu yoyote hii zawadi. Basi umekataa. Nashukuru.
Basi vipi?
Safi, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Salama, sijui wewe kutokako.
Ah, mimi uzima kwangu upo. Vipi, mbona kinyonge hivi?
Katika pitapita zangu mama kumchukulia zawadi kaka yako. Nimetoka nyumbani huko najua kali. Ngoja mpaka pale nyumbani nimempa zawadi yangu, cha kushangaza hajaipokea.
Ukuondoe tu hofu wifi yangu. Mimi nitamfuata kaka, nitaongea naye na natumai anaweza akanisikiliza. Labda tu nikwambie kuwa na amani.
Yaani amenivunja moyo kabisa. Kwa sababu mimi nimenunua zawadi kwa ajili yake, afu nakuja pale anaichukua afu anairudisha chini.
Mimi tu nikuondoe hofu wifi yangu. Mimi kaka nitamfuata, nitaongea naye, anaweza kunielewa. Na kuhusu hiyo zawadi yako, wewe wala usijali.
Sawa basi, hamna shida.
Mimi naenda.
Sawa, mimi nakutegemea wifi, kaongee nao kaka yako. Unajua mimi nampenda sana.
Naelewa.
Sawa basi, naomba ujitahidi.
Sawa, haina shida.
Haya.
Laina mwanangu, nimekutana na yule binti anaitwa Masha. Yaani yupo hai hai, hata kunisalimia akashindwa. Hivi kulikoni?
Tena baba, huyo mwanao huyo kaka huyo. Maana mimi mwenyewe nimekutana na huyo huyo Masha.
Ndio.
Anatokea maeneo ya huku nyumbani. Nilipokutana pale tukasalimiana, akaniambiaje kwamba mimi nimetokea kule kwenu, nimemkuta pale kaka kulikuwa amemletea zawadi. Mimi nikamwambia hey, imekuwaje? Asema kakako nimefika pale, nimempa zawadi yangu kaitupa chini.
Yaani katupa zawadi chini. Hivi kakako huyu kweli ana akili timamu?
Sijui hata mwenyewe.
Eh?
Sijui.
Mtu anakuletea zawadi, alafu unachukua zawadi unaitupa chini. Nini maana yake?
Tena mwambie mwanao asipende kucheza na hisia za watu.
Kwani huyo Masha wana mahusiano?
Sijui.
Kwani mwanangu ana matatizo gani? Eh? Kila siku haeleweki, yuko huku mara hivi mara hivi. Shida nini? Eh? Mtu anakuletea zawadi. Chukua zawadi kwanza, ipokee, iangalie, kisha iweke ndani. Kama kuikataa ikatae wakati ushaiangalia. Eh, wewe zawadi hujaiangalia wala nini? Hujaipokea hata kwa mkono wako, unaitupa chini. Hivi aliyekupa zawadi ajisikieje? Ina maana amekupa kitu kibaya? Kwa kweli mwanangu anakosea. Sasa sikiliza. Kawaida ya zawadi, yes kaikataa, Wewe chukua ile zawadi, kamwekee ndani kwake. Ukishamwekea ndani kwake, akirudi ataikuta wewe.
Sawa.
Basi fanya hivyo mwanangu.
Haya. Hivi kaka, hivi mbona unapenda sana kucheza na hisia za watu? Maana nimekutana na Masha. Ameniambia kila kitu. Hivi kwa nini unafanya hivyo?
Nisikilize mdogo wangu. Kitu ambacho usichokijua achana nacho, kitakuumiza. Sio kwamba Masha mimi simpendi. Nampenda sana, tena sana zaidi ya sana. Kitu ambacho usichokijua mdogo wangu, kuna vitu ambavyo viko sawa, lakini vitafokaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa upande wangu.
Haya. Ila sasa ile zawadi uloikataa ipo ndani tena chumbani kwako. Haya, mimi naenda.
Shafiki mwanangu, nizungumze vipi ili unielewe? Niseme maneno gani ili uyatambue? Na kipi nikizungumze ili ujue kabisa baba amesema? Eh? Wewe ni nani? Na kwa nini unafanya vitu ambavyo havifanani na huo umri wako na mambo yako na tabia yako na kadhia yako? Tambua kabisa mimi ni baba yako na nimekulea katika maadili mema, sijakulea katika maadili mabovu mwanangu. Lakini leo unachokifanya wala hakiendani na tabia yako unaitaka kuileta katika nyumba yangu. Shafiki, Masha alikuja katika mji huu, ulimfanya nini Masha wewe? Ulimfanya nini Masha?
Baba, mimi sikumfanya chochote huyo Masha. Sijamfanya kitu chochote. Kwani kuna nini kinachoendelea?
Hukumfanya kitu chochote. Ina maana dada yako amenidanganya mimi ili kujinufaisha na maneno yake yalikuwa matamu katika mdomo wake, si ndio?
Ina maana baba, unamsikiliza sana dada yangu kuliko mimi?
Namwamini sana kuliko wewe, kwa sababu mdogo wako yuko katika mstari ulionyooka. Ni wa kike lakini ana tabia nzuri na iliyo njema, na ni mtu ambaye hapindipindi wala hazungumzi vitu ambavyo havipo katika maadili. Kikubwa mwanangu, tusidanganyane. Masha alikuja hapa na alikuja na zawadi, na zawadi hiyo amekuletea wewe mwanangu Shafiki, lakini wewe ukaikataa ile zawadi na ukaitupa chini. Mwisho wake mtoto yule wa watu akabeba ile zawadi na kuondoka naye. Unataka nini? Upewe kitu gani wewe katika maisha yako? Nilikuwa nikikuhisi mambo mengi katika maisha yako, lakini nikapata kidogo ahueni, nikasema mwanangu sasa kumbe kibaba au jibaba. Leo unataka kuniangusha. Ina maana kwamba ulitengeneza mazingira ni kuone wewe jogoo, kumbe ujogoo wako bado una mashaka. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu mwanangu? Ni nani wewe? Eh? Ulitaka nini? Afanye nini mtoto wa watu? Hayo ndio mapenzi. Na katika mapenzi kuna mahaba, afu kuna hubi. Hubi inatoka ndani ya moyo wake. Amekuonyesha wewe ujue nini maana ya mapenzi na nini maana ya mahaba, nini maana ya hubi. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Unashindwa kuufikiria moyo wa mwenzio, unawaza moyo wako wewe. Ona mtoto watu ametoka alipotoka, ametumia gharama zake, ametumia pesa yake kuja kukufariji wewe, kukupa wewe riski, kukupa wewe baraka. Sio kama unashindwa kununua nguo, unanunua nguo zako mwenyewe. Sio kama unashindwa kununua shati, unanunua shati yako. Sio kama baba unashindwa kununua simu, lakini yeye amekupa zawadi. Zawadi ni zawadi, hata akikupa kifungu cha mbaazi ni zawadi hiyo. Wewe ukikipokea na kisha ukakiweka ndani. Hata kama hautaki kukitumia, ungekivaa hivyo hivyo ili kumridhisha yeye, au ungekitumia kwa kukila ili kumfarajisha yeye. Mwanangu, ulichokifanya ni makosa. Nini tatizo? Hebu niambie.
Lakini baba, kwa sababu umemwamini mwanao kwa hayo aliyokuambia, basi sawa, sina budi ya kukubali. Lakini kwamba mimi sidhani kama kuna kitu ambacho hapo mimi nimekosea.
Shafiki mwanangu, nimeongea kiasi cha kutosha, sina tena chochote cha kuzungumza hapo. Nadhani kama ni mwelewa umenielewa, kama ni msikivu umenisikia, kama ni mtambuzi umenitambua.
Zingatia haya maneno mawili tu ninaikupa ya mwisho. Wewe ni mtoto wa kiume na sisi watoto wa kiume tumeumbiwa nafasi ya kuwalea wanawake. Kwani hutaki hicho kitu? Mwanangu, angalia, haya ni maisha kama maisha mengineyo. Tafadhali.
Masha, naomba uachane na mume wangu Shafii. Naomba uachane na mume wangu. Kitu nitakachokufanya wewe utakuja kujuta kwenye maisha yako.
Kwa taarifa yako, huyo Shafi mimi ndo mke wake mtarajiwa. Wewe umetoka huko na mingo yako meusi unakuja tunasema oh, mke wa Shafi. Wewe unaweza kupambanisha mimi na wewe? Unanizidi nini mimi?
Hajakwambia. Kama hajakwambia, sasa mimi ndo nakwambia leo. Kama ulijui na kuweka wazi, naomba uachane na mume wangu.
Dada, hebu taratibu. Kama umechanganyikiwa huko na mingo yako meusi kama mume wako amekufa, basi nenda kamlilie mume wako makaburini.
Ishia hapo hapo. Tena ishia hapo. We dada wewe. Masha. Nakuita tena mara ya pili, Masha. Hunijui vizuri. Nitakufanyia kitu kibaya, hutokuja kuamini kwenye maisha yako wewe.
Sio ishi hapo hapo, wewe ndio ishi hapo hapo. Kama mume wako kafa, mfuate kaburini.